Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametunuku nishani ya Mapinduzi kwa viongozi na wananchi mbalimbali wenye sifa maalum. Akisoma tamko la kwanza la kutunuku nishani hizo, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar Ndugu Saleh Juma Musa amezitaja nishani hizo kuwa ni nishani ya Mapinduzi na nishani ya utumishi uliotukuka, ambapo watu 18 wametunukiwa nishani hizo. Hafla hiyo imefanyika tarehe 11 Januari 2026 katika viwanja vya Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa, viongozi wa vyama vya siasa, watendaji wakuu wa taasisi za umma, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi mbalimbali. Tukio hilo la kutunuku nishani ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nishani ya Mapinduzi, viongozi na wananchi wenye sifa maalum ni hawa wafuatao: Mama Fatma Karume, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakukabidhi nishani hiyo. Tunaye pia Sheikh Saleh bin Omar bin Kaabi. Marehemu Sheikh Hassan bin Amer al-Shirazi leo hii amewakilishwa hapa na mjukuu wake. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaombwa sasa uikabidhi nishani hiyo kwa mjukuu wa marehemu Askofu Mkuu Mstaafu John Ramadhani Aklan. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakuvisha nishani hiyo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaomba sasa huikabidhi nishani hiyo kwa mtoto wa marehemu Mvita Musa Kibendera.
Tunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka ni pamoja na Brigedia Jenerali Saidi Hamis Saidi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CI Hassan Al Hassan, Kamishna wa Uhamiaji wa Zanzibar Commodore Azan Hassan Msingiri, Mkuu wa Kikosi cha Kuzuia Magendo KMKM Kanal Makame Abdallah Daima, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Kamishna Rashid Mzee Abdallah, Mkuu wa Kikosi cha Zimamoto Zanzibar, Kamishna Hamis Bakari Hamisi, Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanal Burhani Mzee Nasr, Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar, Luteni Kanal Saidi Ali Shamhuna, Mkuu wa Kikosi cha Valantia Zanzibar, na ndugu Ali Abdullah Ali, Mkurugenzi wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA. Nishani ya Mapinduzi inatolewa kwa mtu ambaye aliasisi au alishiriki au aliyetukuza mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64. Mtunukiwa ni pamoja na kiongozi au mtu mwingine aliye hai au aliyekufa ambaye aliletea sifa Zanzibar katika fani mbalimbali na kuonesha maadili mema ya kusifika na kuigwa. Wazanzibari wanaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar kwa shamra shamra na matukio mbalimbali ikiwemo ufunguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo kuelekea kilele cha siku ya mapinduzi tarehe 12 Januari 2026.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.